Online TV.
Bendera ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rangi ya kijani. Ndiyo maana bendera ya CCM ni kijani. Nafahamu kuna bendera zingine zina rangi nyekundu. Ninaomba tuitunze amani na maendeleo, ndugu zangu, hayana chama. Ndio maana mlimuona mzee Mrema alisema haweki mtu wa kugombea urais, anasema urais anatosha MAGUFULI. Napenda mnifikishie shukrani zangu kwa mzee Mrema kwamba ninamshukuru sana kwa kuamua chama chake cha TLP kunipitisha mimi kama mgombea urais. Au yuko hapa na leo? Yuko hapa? Naomba mniruhusu niende nikamsalimu mzee huyo. Ubunge mnampa Kimei. Ubunge mnampa nani? Lakini yule ni mzee wangu, nakwenda kumsalimu kwa sababu maendeleo ni undugu, na ndiyo maana ninawaomba hapa wote wa TLP, wa Chadema, wa NCCR Mageuzi, wa ACT, ninawaomba wote kura zenu mnipe mimi, tukafanye maendeleo ya kweli kwa ajili ya Himo, kwa ajili ya Kilimanjaro, kwa ajili ya Tanzania. Tumechelewa. Ninawashukuru sana.
Ondoka eneo hilo la njia panda baada ya kuwasikiliza wananchi, lakini vile vile amemnadi mgombea ubunge wa eneo hilo na vile vile wa madiwani, na kikubwa zaidi ni kusikiliza sera, ilani ya chama ili uweze kufanya maamuzi sahihi. Oktoba 28 itakuwa ni Jumatano kama alivyosema pale Mwanga, itakuwa ni siku ya mapumziko ili uweze kutimiza haki yako ya kikatiba kwa kila Mtanzania ambaye ametimiza umri wa miaka 18 uweze kwenda kuchagua rais, mbunge. Na hivi sasa hapo anamsalimia Mrema ambaye amezungumza pale akiwa njiani himo kwamba alitangaza kupitia chama cha TLP hakitasimamisha mgombea wa urais na badala yake TLP inamsapoti yeye Dr. MAGUFULI na Chama cha Mapinduzi. Lakini pia Dr. John alisema kwamba wamchague mbunge wa jimbo hilo ambaye ni Dr. Kimei. Tumeona salamu hiyo, amemsalimia na tayari anapanda kwenye gari kuelekea Moshi mjini, ambapo pale tayari wasanii mbalimbali wameshaanza kutumbuiza, kwa sababu wanasema ni kazi na dawa, ili tuweze kupata kusikiliza ilani, tuielewe sera na tufanye maamuzi sahihi kabisa. Ni mkutano huo wa barabarani, ni kusalimia tu wananchi, na wananchi wameitikia mwitikio mkubwa kabisa kwa ajili ya kumsikiliza mgombea urais Dr. John Pombe MAGUFULI. Na ndivyo ambavyo tunaona hapo sasa baada ya kumsalimia, lakini kuna wazee wakikutana, kuna mambo huwa ama kuna jambo tunaweza tukalipata kulisikiliza. Kwa hiyo tusubiri tuone kama ambavyo tunaona kwenye runinga yako hapo, Mheshimiwa Rais anataka kuzungumza na Mrema Augustino Mrema, ni mwenyekiti wa TLP, na vile vile anamkabidhi kofia hapo. Hiyo kofia na sisi tutakabidhiwa lini? Unajua hii kofia zina baraka. Tusikilize kinachoendelea hapo.
Rais wetu nani? MAGUFULI. Rais wetu nani? MAGUFULI. Mbunge wa Vunjo. Kule njiani, mwanzo yoyote anapewa namna. Heshima yako, hakuna zawadi ya kukupa. Ngoja nikukabidhi.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Asante sana. Asante sana.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Alafu kubwa hivi.
Kama wewe. Ni ya kirahisi.
Kushukuru sana mheshimiwa. Asante sana. Mungu akujalie. Haya, pole na msiba lakini kwa
Nakushukuru, nisahau kukuambia asante sana.
Nashukuru kwa zawadi. Mungu awabariki sana.
Ndiyo, mgombea urais baada ya kusalimiana na Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema, ni mwenyekiti wa TLP, amemkabidhi kofia, lakini naye akasema hapana, pamoja na kunikabidhi kofia ya heshima ametoa zawadi ya mbuzi. Baada ya mitikisiko tikisiko ya kampeni, basi Dr. John MAGUFULI na Mama Janet MAGUFULI watapata supu safi kabisa ya mbuzi wa kienyeji ambaye hajachakachuliwa. Na baada ya hapo anaendelea kusalimiana na wafuasi wengine, lakini pile pile anafurahi kwa kucheza kidogo burudani ya muziki kwa mbali kabisa. Si mwingine ni Zuchu anasindikiza msafara huo kuelekea kwenye gari. Na baada ya hapo sasa moja kwa moja ni bandika bandua pale Moshi mjini, ambapo tayari wananchi wameshafurika. Wasanii mbalimbali wanaendelea kuburudisha wananchi ambao wanamsubiri mgombea huyu urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini wananchi wa njia panda Himo wamevunja rekodi na bado mheshimiwa ana dance dance akiwa amemshika mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Kimei akiwa anaelekea sasa, bila shaka itakuwa ni kwenye gari na kuianza safari ya kuelekea Moshi mjini. Naambiwa kutoka hapo njia panda Himo si mbali, namuona mchaka mchaka unahusika namna hiyo. Ni safi sana, ni mambo ya kampeni na ni kweli hii ni lala salama, bandika bandua, siku 6 siku 7 kuelekea Oktoba 28 ambayo itakuwa ni rasmi sasa kwa wananchi wote kuchagua rais, mbunge pamoja na madiwani. Moja kwa moja sasa tunaelekea Moshi mjini. Tumepata kumuona na ameshamaliza hapo eneo hilo la njia panda Himo. Mimi na wewe bado tubaki hapo hapo mbele ya luninga yako, lakini vile vile kwenye sauti yako ya redio ni 92.9 Magic FM mubashara, unapata yote haya kuelekea lala salama ya ukamilishaji wa kampeni za uchaguzi kwa mwaka huu wa 2020. Tunaendelea kusikiliza ilani, sera za chama kupitia wagombea uraisi, makamu wa rais kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini leo tuko na mgombea huyu Dr. John Pombe MAGUFULI kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Basi kwa maneno hayo, mimi na wewe twende Moshi tukajiunge na wenzetu, na burudani sasa hivi zitakuwa zinaendelea pale.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.